Mheshimiwa Rais pamoja na Waziri wa Elimu wamefanya vitu vikubwa sana kwenye shule zetu hizi za sekondari, hasa kwa vifaa vya maabara. Hapa kwetu shule ya Songwe Sekondari wamejitahidi, walikuwa na majengo ya kutosha, na kwa kweli vifaa vimeenea na wanafunzi wamefurahi sana tena sana. Kwa hiyo na mimi nimefurahi, na kama alivyoeleza mwalimu mkuu pamoja na diwani, nitafikisha salamu hizi kwa Mheshimiwa Rais personally ili nimwambie kwa kweli uliowatendea Tanzania. Watoto walikuwa hawajui hata kifaa kimoja, wanafundishwa tu nadharia akiwa hawajawahi kuona kabisa kwa macho yao, lakini leo hii unaona wameletewa mpaka kompyuta, mpaka vifaa vingine vya teknoloji. Haya yanaonekana ni maandalizi kabisa ya Tanzania ya viwanda. Kwa hiyo rais anapozungumza anazungumza kwa vitendo kabisa, na mimi nimshukuru, na hata nikirudi bungeni wiki ijayo, hii ndiyo itakuwa salamu yangu ya kwanza kuhakikisha kuwa hata wenzangu nao najua vimefika katika shule zote Tanzania nzima, wote kwa pamoja, kwa kauli moja, tumshukuru rais. Amefanya tendo kubwa sana, ametuokoa sana, hasa kwa ajili ya kuboresha elimu ya sayansi kwa shule zetu.
Awali ya yote nipende kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutukamilishia vifaa vya maabara katika maabara zetu za biology, physics na chemistry. Tunashukuru sana kwa jitihada hizo. Hapa tunaonyesha picha ya sera ya viwanda inaonekana na wanasayansi tunao, japo changamoto tulionayo ni swala la walimu, lakini naamini kwa jitihada hizi zilivyofikia sio mbaya. Na jingine ambalo nimeweza kufanya jitihada kubwa kuhusiana na changamoto ilikuwa ni swala la mimba. Awali tulikuwa na mimba 16, lakini sasa hivi zimeweza kupungua mpaka tumebakia na mimba 3. Unaona kwa mwaka huu at least, ila tunachoomba Mheshimiwa Rais, kuna majengo yaliyopo ya serikali hapa tuweze kuyatumia kwa ajili ya hosteli hii yote kusaidia. Mimi nimeweza kufanya kwa jitihada zangu kuhakikisha kwamba bila hata hizo hosteli tumeweza kupunguza, ila tulikuwa tunaomba yale majengo yanaharibika, ni majengo ambayo yako chini ya serikali, moja ambayo sasa hivi kuna mtu tu anakaa na jingine kuna mtu amelifanyia kama baa, tulikuwa tunaomba tuweze kuyatumia kama hostel. Na jitihada nyingine niweza kuzifanya, nimeweza kufanya ukarabati nyumba ya mwalimu ambayo sasa hivi tumeweza kukamilika. Niwaombe wadau waweze kutusaidia, ambapo tuliposhindwa ni kwenye masuala ya umeme na miundombinu ya maji, lakini huku kwengine tumeweza kukamilika na tuna mpango thabiti kuhusiana na watoto wetu wa form 2 na form 4. Kwa sasa tumeweza kuandaa madarasa kwa ajili ya kuweza waweze kukaa na waweze kusoma na waweze kufaulu vizuri. Niwaombe wazazi na wananchi waweze kuchangia ili kuweza kutusaidia hizi jitihada tuweze kusaidia watoto wetu, maana hao watoto ni wa kwetu sisi. Tusipowaacha ina maana sisi ndio tunaingia hasara.
Mimi kwa niaba ya sekondari zote za Mbeya DC nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mheshimiwa Diwani kuweza kutuletea mbunge awasilishe salamu zetu kwa Mheshimiwa Mtukufu Rais kwa hili alilotufanyia. Ni jambo kubwa sana, tumepata vifaa vya kutosha kutoka kwenye maabara zetu zote, maabara ya biolojia, maabara ya kemia na maabara ya fizikia. Sasa hivi zimekamilika, hatuna uhaba kabisa wa vifaa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, labda ninaomba sana utupelekee shukrani zetu kwa niaba ya wakuu wa shule wote wa Mbeya DC. Asante sana.